Utawapata wenyeji hapa wakiendeleza shughuli zao za kila siku, lakini hapa wamepunguziwa saa za kufanya kazi, utovu wa usalama ukiwalazimu kufika nyumbani mapema.
Kitambo kidogo tulikuwa nafunga kazi saa 4:30, lakini sasa tunafunga saa 3 kwa sababu hatuna security. Miji imekuwa mbaya, tunahofia maisha yetu, tunafunga mapema.
Kwa sababu fika saa 1 mmevamiwa, kunyang'anywa masimu, saa 1 huwezi tembea. Sasa ningependa serikali tusaidie kwa kuongeza maskari.
Wanasema vijana kukaa bila cha kufanya huenda imechangia utovu huo na wizi kuenea katika kitongoji hiki.
So wao hupenda sana ku time watu hata mchana hii tu, bora kupata tu wapate tu mgeni mgeni hivi, wanaweza pita na simu.
Tuwani imekuwa eneo mbaya kwa sababu vijana wengi hawana kazi katika eneo hili, ndiposa ajira yao iko chini, ndio uhalifu inakuwa mwingi. Inabidi kazi kama sisi wenye tunafanya jua kali ya hoteli tunafunga saa 1 ili kuangalia maslahi yetu, uhai wetu yani.
Ninahofia sana kwa sababu ukikuja hapo saa 12 imebakia dakika 20 utapata wanaume ni kana kwamba wamekuja mkutano, lakini hao wanaume wanakuja wanakalia kanyasi, wanakuja wanatoka, kwa nyumba wanatoka, mtu ni kama anapigwa na upepo, hawezi weza kusimama.
Sasa wakiitaka idara ya polisi kufungua vituo kadhaa vya kuripoti utovu wa usalama ili kuwasaidia maafisa wa usalama kufika katika vituo vya matukio kwa haraka.
Usalama iko chini. Sasa sisi nataka waongeze kama saa 2 hivi wachunge watu, kwa sababu wananyang'anya watu pesa, masimu saa 2 tu, si saa 8.
Ndio wakazi wa eneo hili la Tuwani katika viungani mwa mji wa Kitale ambao wanaitaka serikali kupitia idara ya polisi kuhakikisha kwamba inaongeza vituo vya polisi katika eneo hili ili kuhakikishia usalama wao wanapoendesha shughuli zao katika eneo hili. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, eneo la Tuwan, kaunti ya Trans Nzoia.
Swala la ukosefu wa usalama katika nchi ya Kenya haswa wakati huu limekuwa ni swala ambalo linaonekana kila mahali, na katika kaunti ya Nyeri pia swala hili limekithiri. Mahali ambapo nimesimama sana sasa hivi katika mji wa Nyeri ni eneo moja ambalo wakazi hapo wanalalamika sana wakisema kuwa maisha yao mara nyingi kwa hatarini, na pia ikifika wakati wa jioni wanajikuta wakiwa pabaya kwa sababu wanashambuliwa mara kwa mara. Na niko na mmoja ama wawili hapa ambao tutazungumza nao kwa watueleze tu yale ambayo yamewapata. Nataka tuanze nawe, nataka uniambie unaitwa nani na uniambie labda hali ikoje, na wewe labda umeshuhudia kisa hiki ama umekuwa mtu ambaye ameshambuliwa.
Asanti sana. Mimi naitwa Simon Maina, mimi ni mkaaji wa hapa na mimi ni mmoja wa wale wameshambuliwa. Mimi on Tuesday nilinyongwa hapa kwa hii njia, ni eneo la hatari. Nilinyongwa na nikanyang'anywa laptop na vitu zingine zenye nilikuwa nimebeba hapa. Hata wamama wakitoka kazi huwa wanapigwa sana, wanapigwa geta hapa. Hapa huwezi teremuka ukiwa peke yako. Hata zile vitu zenye za kupika unanyang'anywa, hata uga, hata chumvi, kitu yeyote yenye umebeba. Simu wamama wamenyang'anywa. Hapa tumepigwa sana. Hawa vijana wanaenda kwa vikundi wakiwa wamejipanga vijana sita sita, wakiwa na mmoja wao mwenye anakupiga geta na wanakupiga geta, wanakunyoga. Siku ingine waliua kijana mwingine wa university hapa akibeba laptop wakamnyang'anya, walimduga visu mpaka akakufa. Ni kama hatuoni kama kuna security ya kutosha.
Kuna mama hapa sijui ama atatuweza kutuzungumzia. Wengi kidogo pia wanahofia, wanasema kwamba hawajui wakizungumza ama kutakuwa na shida yoyote. Ndo huyu mama anakuja hapa, nataka tu kwa kifupi atueleze swala hili ama yeye ni jambo ambalo ameshuhudia eneo ambalo tuko hapa ambalo ni eneo la Majengo. Nataka wewe uniambie unaitwa nani kwa kifupi na unieleze labda wewe kuna umeweza kusikia visa kama hivi ama kushuhudia.
Kushuhudia nimeshuhudia, si ati hakuna kitu kama hiyo. Kwanza pale unaona kuna ile mbolea Hapo ndipo wizi mingi inafanyikia juu unaona kuna tu junction twingi, kuna barabara. Saa unaibiwa, unapigiwa hapo, wanakimbia na hii njia, wengine wanapanda ama wanateremka, na ijakuwa jambo rahisi juu unaenda polisi una complain, unasema ati simu yako itrakiwe, inabidi inapotelea hivyo tu juu utaipata. Sasa ukienda nyumbani kukisha kuwa usiku, unaenda nyumbani na uoga, inabidi hata saa zingine uende nyumbani, unatafuta place ingine ya kulala, una home mchana. Na siku hizi wanaiba hadi mchana. Asubuhi ya leo kuna mama aliibiwa, ilikuwa asubuhi ya saa 1 asubuhi, pia yeye aliweza kuibiwa. Na unapata hata by the time unapigia polisi, unaambia polisi, oh, kuja kuna wizi, wakisema ni kufika already mwizi ashaenda, unaona. Na alafu mwizi mwenyewe akikuspot, hata saa hii tunaongea hapa, unasikia ninauliza ama jioni nitakuwa juu, akisha kuspot wewe uliongea sasa hapa kwa hii barabara kutembea itakuwa ndio unaona watu hapa hawataki kuongea juu wako na uoga.
Naam, asante. Naam, kama ulivyosikia ni kuwa katika eneo hili la Nyeri mjini haswa huku Majengo, watu wengi tu wanaishi na uoga wakisema kwamba maswala ya ukosefu wa usalama yamekuwa ama yamekuwa yakiongezeka, na wanasema kwamba wangefurahia ama wangetaka serikali iweze kuingilia kati, maafisa wa usalama waweze kushika doria zaidi na haswa wajaribu kumaliza tu swala hili. Kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.
Naam, shukran sana Martin Munene. Kama ulivyotueleza ni kwamba kuna wengine wanauoga hata kutoa maoni, wanajua akionekana tu ameonekana hivi sasa maskani hapa Sema na Citizen itakuwa balaa jioni akitembea, kumaanisha kwamba wahalifu wameamua kwamba hawatarudi nyuma ili kuhangaisha wenyeji katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Na wanachoomba tu ni kwamba je, haya masuala kama ya watu kuporwa, kuvamiwa na nini yanaweza sitishwa haraka iwezekanavyo?
Vile nilisema hapo mwanzoni, hii hali ya kuporwa kuanzia December last year tulikuwa na hii shida hata hapa Nairobi. Si tulipata maripoti nyingi sana kwa media kwamba inaendelea. So sio ati kitu hatutaweza kutatua, itatatuliwa. Wacha niachie hiyo hapo ya kwamba hiyo itatatuliwa. Nimesikia ikiongelewa sehemu mbili hivi.
Tofauti tofauti. Naam.
Yes.
Naam, najua swala moja, wanaopaswa kutatua shida hizi wana raha kwa kazi wanaoifanya, kwa sababu tulikuwa tunasema kwa maafisa wa polisi watatue, lakini labda wenyewe pia wana shida mpaka wamechoka kwamba labda maslahi yao yaangaziwe na hali kadhalika. Je, tunaangalia mgonjwa atibiwe na daktari kama ana shida, sidhani kama mgonjwa atapata tiba.
Unajua zingine wananchi wamesema hapa ni reality ya kwamba kuna mama amesema hivi, polisi watapiga ripoti, polisi watakuja kama mwizi ameenda. Sasa kwa studies ya crime inakuwa hivyo. Ni mara nyingi polisi hata wale wako na response rate ya 5 minutes hautapata mhalifu hapo kwa scene, ni ngumu sana. So hiyo ni nature of criminal behavior inakuwa hivyo, they do within the shortest time possible, they leave. Ile ninaweza kusema ni hivi, sisi kama polisi interest yetu ni usalama ya wananchi, ndio maana tuliingia kwa hii kazi. So our priority ni kuserve wananchi, na tunafanya hivyo kulingana na ile uwezo tuko nayo in terms of facilities. Na kuna vile already nilikuambia hapo mwanzoni, kuna task force sahihi imeshawekwa na serikali, hiyo imeongeza, imesimamiwa na jaji mkuu aliyestaafu. Itakuja na manjia zingine nyingi za kuongeza hiyo morali ya polisi, because najua umeguzia hapo pali ya morali ya mwenye anaangaliwa afanye hiyo kazi.
Naam.
Kwa hivyo hiyo morali itaangaliwa, lakini sasa hakuna ile naweza preempt because mimi sio member wa hiyo task force. Mimi ni sasa hiyo group yenye tunangoja tusikie imetoka.
Kwa hiyo hata unangoja suluhisho, lakini ilikuwa tunasubiri manake jopo linaendelea
Rashid, kidogo singojei suluhisho, nasema hiyo mambo ya reforms hapo na hiyo morale, sote tunangojea hiyo.
Tusikie jopo limefanya nini na kama maslahi ya maafisa ameweza kuangaliwa.
Yes. Yes.
Lakini nafikiri umeweza kuangalia, umepata taarifa kadha wa kadha kwamba watu wengi maafisa wa polisi wanahangaishwa na msongo wa mawazo. Watu wanaingia kwa depression na vitu kama hivyo, wengine wanauana, mwingine anakataa kwenda kazini. Ni visa vingi vimeweza kushuhudiwa. Hivi kama idara ya polisi mmefanyaje? Nimeweza kuona juhudi mkiwa mnafanya, lakini hali ya visa kama hivi bado ipo na inazidi kuongezeka.
Nyinyi baada ya kuzungumza nao na baada ya kuona, unadhani ni kitu gani kinachangia? Ni mazingira ya kazi? Ni hali ya kazi? Ama ni maslahi yao hayajaimarishwa?
Hiyo ni swali yenye ni ya ukweli. Sisemi hizo zingine umeuliza ni ya uongo. Namaanisha hivi, shida ya mawazo, niseme hivyo mental illness kwa polisi generally nisiseme tu ya nchi yetu, huwa iko juu kuliko wananchi ya kawaida. Kwa sababu gani? Nature ya police work iko stressful. There are two things huwa ina describe nature ya police work. One, police work is dangerous. Two, police work is stressful. Sisi tunaona vitu zingine, unajua daktari anafundishwa kuanza kuona maybe mfano model ya body, vitu kama hizo hizo, kitambaa inge kuchinja watu hivyo. Sasa police work ni tofauti. Vile vitu tunaona zinafanyika because hatuwezi model accident for instance itakaaje. Niseme kama tumepitia IED, mwili imekatwa into pieces pieces, nani ataibeba? Ni sisi. So unaona vitu nyingi sana, accident ikifanyika hapa kwa njia, yule polisi wa traffic yule ndiye ataenda kuscrape hiyo lami, akitoa hiyo mwili apeleke mochari. After that hiyo inaleta mawazo nyingi. So mambo ya wengine wanaingia kwa hali ya pombe, ku avoid. So ni nini tunafanya kama idara ya polisi? Kwa sasa hivi tumekuwa na counseling department iko, lakini hatuwezi sema tumefika ile kiwango yenye ni effective sana tu kuhandle hii maneno because bado inaendelea. Lakini tena juzi wakati jenerali wa polisi, Inspector Jenerali Bwana Japhet Koome ameingia kama Inspector General, amefungua hii idara sasa inaitwa wellness. Sasa hii wellness ita handle hii mambo ya mental illness kwa njia kuu, na tunaomba, mimi naomba wenzangu maafisa wa polisi, tafadhali wasitumie silaha kumaliza maisha yao. Maisha yao ni muhimu sana kwetu kama wenzao na kama wananchi. So mimi naomba waweze kuzungumza. Unajua ukiongea shida inatatua. Na tuchukue very kama wale leaders, wale senior officers, na sisi pia na waomba wapee nafasi wale wenzetu wadogo wazungumze, tusikie. It helps. Okay, good listening and open up so that we can solve some of it, lakini wasichukue maisha yao. Huwa ni huzuni sana kwetu kupoteza.
Kwa sababu pengine kuna wengine wanaweza hisi wanasema kwamba ni ukweli Daktari Resila anaongea kuhusiana na changamoto zilizopo, lakini pengine labda wao hawahisi.
Wao ni akina nani sasa?
Yaani wanasema kwamba labda pengine wale wakubwa hawahisi kile ambacho kinapitiwa, labda pengine kwa sababu sauti zao hazisikiki, kwa sababu kama unavyosema, kama hamuwapi nafasi wakaongea na mkawasikiza wanapitia nini, hamwezi kuwapa suluhisho.
Lakini tena ukumbuke hiyo ni kweli, ndio ninaomba tusikize hawa officers junior. Unajua wengine ni wadogo sana, wameenda tu hii maisha ya juzi, amepitia boarding school yote, alafu sisi tunachukua. Ameingia kazi, yes, ameingia kazi, ameapa, lakini bado anafaa asikizwe, na tutasikiza namna gani akizungumza, lakini wasiumie wakufe. Lakini tena sisi hata tukiwa hapa penye niko saizi, hata Inspector General mwenyewe alianza akiwa constable, kumaanisha sote tumeanzia pale chini, na wakati tulikuwa pale chini pia tulitaka tusikizwe, isn't it?
No.
Ndio ninasema hii inafaa iwe continuous, then we need to do more partnership na wale like-minded partners, wale wako na interest ku work closely na polisi so that we handle this problem, because mental health ni shida ya nchi, lakini vile nimesema polisi huwa wanaathirika sana kuliko mwananchi wa kawaida.
Naam, wanaathirika kuliko mwananchi wa kawaida. Kuna hoja iliweza kutolewa miaka ya nyuma kwamba labda pengine kuja kumfanya mwananchi aweze kutangamana na jamii zaidi ni mojawapo ya kufanya uhusiano mwema kati ya maafisa wa polisi na jamii ili kurahisisha wao kutekeleza majukumu yao na pia kupata taarifa za haraka kama kuna tatizo na wao waweze kulisuluhisha. Na kuna wengine wanasema kwamba labda pengine hiyo imechangia pia inakuwa na ule urafiki zaidi wa maafisa wa polisi na wananchi, hivyo basi pia kazi watu wanalegea kutekeleza majukumu yao. Unalizungumzaje ile kwamba ni wakati kwa maafisa wa polisi warudi kambini na kambini peke yao ama Hali ya maafisa polisi kuruhusiwa kukaa na jamii alafu waamke waende wakatimize majukumu yao ndio njia sahihi ya kuweza kuleta Kenya ambayo itakuwa ina communication na kuweza kuzuia uhalifu.
Ile ningependa kusema ni polisi, unajua ni kazi kama kazi ingine. Sasa hiyo mambo ya kushirikiana na wananchi vile nilisema, na ningependa ikuwe very clear. Polisi, hakuna yule polisi yoyote nchi yoyote huwa ina succeed kivyao. Ndio maana tunataka kufanya kazi pamoja, but the most important thing kwa community policing hiyo kutenga usually ni hivi, wacha nikwambie kimasomo. One, it's about partnership. Partnership sijui ndio hiyo unasema Ushirikiano.
Ushirikiano. Naam.
Tuna partner, si ati sasa wananchi pia wamekuwa polisi. Wanapea sisi information. Number two, key thing kwa community policing ni information sharing. Mimi ninajua huyu jirani yangu, huyu anafanya drug dealing hapa. Mimi ninaenda naambia polisi, polisi afanye analysis yake, akuje wafanye it's not reactive, so we become pro, we come earlier, unaelewa? Ndio tushike mapema tupeleke kotini. And then number three ni problem solving. Society ina identify problem. Kama wenzetu wameongea kwa TV, wameongea mambo mazuri sana. Wananchi wanasema, mama moja alisema sisi wazazi tumechangia hii shida because tumeacha kazi yetu ya ku discipline watoto in short. Sasa sisi tuna expect polisi ndiye afanye hiyo, haiwezekani. Sasa unapata watoto wadogo sana, unajua sheria inasema anybody below age ya 18 ni mtoto. Sasa mama, wewe hujui mtoto yake 15 years alilala wapi the last 2 days. Sasa the next thing unasikia tunakuita police station. So hiyo ndio reality. Let's take care ya hizo vitu tatu. Sasa si ati waingiane na polisi sasa mpaka wanasahau ya kwamba ile kazi yao ni kupelekea polisi information na kucooperate tu.
Na bila shaka anasema kwamba wanasahau. Nafikiri ni baadhi ya maoni ambayo za kuyachukua, na pia vile vile kuna baadhi ya wanahabari wetu ambao bado wamezungumza na wananchi tofauti tofauti. Mwelekezi wangu pia atanipa nafasi baadaye tuweze kujua tutapata maoni yao ambao wanaweza kuzungumza kwa. Nafikiri tuelekee Bungoma kwanza kwa yes, tupate wa Bungoma pia shida zao ni zipi na Narok, alafu baadaye tukija ili tuone kama watapata suluhisho pia kuhusiana na kipindi. Kwa hiyo kama mwelekezi wangu anipata, tuelekee Bungoma na Narok tupate maoni mseto kuhusiana na masuala ya usalama hapa nchini Kenya.
Naam, wakazi wa kaunti ya Bungoma wameendelea kulalamikia utovu wa usalama katika maeneo yao ya makazi ama wanakoishi, wakisema kwamba hali ya usalama hadi kufikia sasa katika majumba yao ya kufanya biashara na nyumba zao wanazoishi zimekuwa za utata mkubwa sana. Wakazi hao sasa wanawataka walinda usalama kuingilia kati na kuweza kuboresha hali ya usalama yao kwa maeneo yao ya kazi ama maeneo ambayo wao weka vifaa vyao vya kazi nyakati za usiku na vile vile maeneo ambao wanaishi ili waweze kuweza kuendelea na maisha yao kama inavyopaswa kuwa. Baadhi ya wakazi ambao nimekutana nao hapa akiwemo Hassan Akombe akawapa kutuelezea hali ilivyo na wanavyotarajia kutoka kwa serikali kuhusiana na mambo ya usalama wa Bungoma.
Hali ya usalama katika mji wa Bungoma si nzuri. Sisi tumeshuhudia tukiona gari zikipita katika hii dual mbio usiku, wao wamepanda juu wanarusha mali chini kutoka ndani ya gari. Polisi wanajua hawa watu vizuri sana, hakuna kitu kitafanyika bila polisi kujua.
Kuna hii jambo ambayo vijana wa street boys au chokora kama hapa Kanduyi wanaingia kwa nyumba za watu, waikata nyumba za watu, wamehatarisha usalama wa wananchi wa Bungoma. Na mimi nauliza, kwa sababu hawa vijana sasa wanatoka hata mbali, vijana wengine hapa wanatoka tu hapa, wazazi wao wako na wako na manyumba, wako na kwao kunajulikana, lakini wazazi wamewaacha wanarandaranda wakiibia watu ovyo ovyo. Mimi nauliza polisi na wazazi, muanze mkuwe na mkujue vile mnazalea watoto wenyu, mwache watoto msiache watoto wakirandaranda hapa town.
Wakenya wengi haswa wakazi wa Bungoma hawana imani na vitengo vya usalama kwa sababu ya tabia ya maaskari wetu.
Hiyo tabia iko vipi?
Tabia ndio hii. Kitu cha kwanza askari atajua huyo jamaa. Wewe ukishamdokezea kwamba ndio huyu, ataenda mwambie bwana yule fulani ndiye amesema kwamba ni wewe bwana. Sasa utatoa namna gani siri ya wale watu ambao unawajua kwamba ni wahalifu? Huwezi kutoa.
Na pia nataka kuwauliza county commissioners na wale county commanders, wale wakubwa wa maaskari wakuwa wanatusaidia kufanya hii nini, wana transfer police at the right time.
Kwa sababu polisi wakikaa sana wanazoeana na wananchi, inakuwa ni ngumu.
Kimbiza usiku bodaboda, sisi hatuwatambui kwa sababu katika usalama wetu sisi tunawasiliana na commissioner, county commissioner, DCIO na OCS, tunawasiliana nao, tuko na namba zao za simu, ili tukisema ya kwamba wakati ikifika saa 2 mtu mwingine akipatikana saa 3 kwenda juu, polisi wanachukua hao watu wanawekea hao watu ndani.
Naam, akiwa mmoja wa wakazi wa kaunti hii ama na wakazi wengine wa kaunti hii wakizungumzia swala la utata usalama, utovu wa usalama katika kaunti hii, wakitaka polisi kuingilia kati na pengine viongozi wa usalama, walinda usalama nchini kuingilia kati na kuweza kuboresha hali ya usalama ili waweze kuendelea kufanya biashara yao na kuishi katika maeneo yao bila utata wote. Kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Jimmy Simiyu.
Usalama ni jambo la kimsingi katika taifa, na pasipo na usalama hakuna lolote linalowezekana katika taifa ama mahala popote. Ndiposa hii leo wale wahudumu wa bodaboda katika kaunti hii ya Uasin Gishu wanasema kwamba maisha yao yamo hatarini kila siku na wengi wameuawa, na nilijumuika nao hii leo na haya ndiyo walikuwa nayo ya kusema.
Kwa majina ni Michael Bakari, mwana bodaboda wa Eldoret. Na kuhusu swala ya usalama ya Eldoret, watu ya bodaboda hati iko mzuri sana, although serikali wamejaribu, sisi pia tumejaribu kama bodaboda, but bado kuna challenge kwa sababu tunakuta mtu bado anabeba hata mchana, mtu anaenda anapigwa mahali ama anafungiwa mahali. So kitu yenye naleta hii maneno yote, I think serikali pia imewachilia mambo ya watu wako na pingu, hata known people kama wale vijana wa kanjo na kadhalika. So inafika wakati yenye mtu anaenda anapigwa pingu, anatupwa mahali, pikipiki inaenda. So ile kitu ningependa kuomba serikali kwa saa hii, sekta ya boda inasaidia watu wengi na tungependa kuweka mikakati na hao.
Naitwa Richard Mohobero na mimi ni mwana bodaboda hapa Eldoret. Sipofika Mairine anakuambia muingie mpaka reserve kule ndani, mahali penye wewe mwenyewe hujui. Unapofika kule unakuta watu wengine wako mbele. Wakiwa mbele unakuta wengine wanakuambia huyu mtu umemtoa wapi? Unasema mmetoka town. Saa ile mnaendelea kuongea, unakuta mtu amekupika nyundo nyuma kwa kichwa, mwingine amekutunga kisu. Kwa hivyo sisi kama wanapotapota tumepitia mambo mengi sana.
Ni kuwa wenye tumepoteza ni wengi, hatuwezi hesabu kwa sababu maisha ya mtu ya bodaboda inapotea kila kuchao. Kila kuchao mtu ya bodaboda anawawa. Now the only thing yenye inaweza tusaidia sisi pia watu ya bodaboda lazima tukue sober wakati tuna operate, kwa sababu kenye inachangia maneno ya insecurity ni ulevi.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Moses Mhatia. Kusema ukweli, tuko hatarini sana sana na hao watu wenye huwa tunabeba, unapata maabiria wengine tunabeba, unapata wengine pia wakora lengo lao kubwa huwa ya kwamba ni kutarget nini? Kutarget biashara ya bodaboda. Tunaomba sana serikali tuangazie juu sababu hata si biashara yenye tunafanya hii ndio lishe yenye tunatafutia watoto na pia wao watoto wetu angalau waweze kwenda shule.
Wito wa wahudumu wa bodaboda hawa sasa ni kwa serikali na asasi za usalama kuhakikisha kwamba wanawapea usalama na ulinzi wakati ambapo wanaendelea na shughuli yao ya kufanya kazi ya kulijenga taifa. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.